Nasi tunaarifiwa kwamba huenda mamia wakulima wakalazimika kupanda mimea bila mbolea kutokana na gharama ya juu ya pembejeo.
Na wakulima wengi sasa wakilazimika kununua mbolea kwa bei maradufu katika kaunti ya Trans Nzoia.
Collins Shitiabai anaelezea, ana taarifa zaidi.
Kwa baadhi ya wakazi hapa hali hii ya anga si nzuri, lakini kwa wakulima mvua hii ni mbio ya mgambo, na wameitikia wito huo kwani wameingia mashambani. Baada ya kukagua matayarisho ya shamba lake, Fred Kirono anaondoka ili kutafuta pembejeo katika matayarisho ya msimu huu wa upanzi.
Habari zenu. Bei ya mbolea DAP 5800 na
Amezunguka katika duka kadhaa na kuonekana kukata tamaa, na hapa ameketi ili kutathmini hatua nyingine kuhakikisha anasalia katika uwanja wa uzalishaji mahindi.
lakini wakati huu nimezunguka maagrovet yote sijaipata ile iko chini ya 5500.
Wakulima katika kaunti ya Trans Nzoia wanasema kuwa japo ni mazoeo yao kujiendeleza kimaisha kupitia kilimo cha mahindi, wanabashiri kuwa huenda mwaka huu si wao.
Mambo ya ukulima tutaiacha, tutalima tu ya kutosha watoto wetu mwaka huu tukule, na hiyo ingine tutawachia, tutapanda nyasi.
Nimeamua vile mbolea iko juu, nipande vitu vidogo vidogo. Hata mi nakodeshanga watu na wamekataa.
Kwa muda mrefu mkulima alijua akiuza gunia moja ya mahindi inatosha kununua mfuko moja ya mbolea, lakini saa hii inabidi auze zaidi ya gunia 3 ya mahindi.
Kwa kawaida msimu wa upanzi hung'oa nanga katika kaunti ya Trans Nzoia kuanzia mwezi Machi hadi Aprili kila mwaka, lakini hadi kufikia sasa ni idadi ndogo ya wakulima ndio wametayarisha mashamba yao.
Shamba hii ilikuwa na mahindi mwaka jana, na kufikia sasa matayarisho haijafanywa.
Wakulima walitarajia bei ya mbolea kuwa chini ya shilingi 3,000, lakini gunia moja lenye kilo 50 linauzwa kwa zaidi ya shilingi 5,500. Wanahofia kutopata faida ifikapo mwakani wakati wa kuuza mazao yao. Wakulima wanasema ni masaibu ambayo huwakumba kila msimu wa upanzi na wa mavuno, huku wakiitaka serikali kuzingatia makubaliano ya Maputo ya kutengea sekta ya kilimo 10%. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.